Nikukaribishe popote ulipo mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha mpira kitaani. Ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Medeama dhidi ya Yanga, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya goli 1-1. Macho na masikio ya Watanzania yalikuwa katika mchezo huu, na hususan mashabiki wa Yanga walikuwa na matarajio makubwa sana na mchezo huu. Endapo Yanga angepata alama tatu katika mchezo huu, wangejiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu katika hatua ya robo fainali. Lakini ndivyo sivyo, kama wanavyosema wadau wa soka kwamba mpira wa mguu una matokeo matatu: kufungwa, kushinda ama kutoa sare. Sasa leo walichokipata Yanga ni alama moja na wanakuwa jumla na alama mbili katika kundi lao, na katika kundi lao wanaoongoza ni Al Ahly akiwa katika nafasi ya kwanza, anafuata CR Belouizdad ambaye anafuata, na nafasi ya tatu akiwa ni Medeama, na Yanga akishika nafasi ya mwisho katika kundi hilo. Umeona namna gani Yanga walivyokuwa katika nafasi ambayo si ya kuvutia sana ama si ya kupendeza sana kwa mashabiki, nao wataenda kuizungumzia mechi hii. Kwa upande wao wameiona ni mechi ya namna gani? Je, wanaiona Yanga katika hatua ya robo fainali ama ni namna gani katika mechi tatu zilizosalia? Mimi ni Sports Lady Edita saa 8 ambaye naenda kukusanya maoni ya wadau mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu. Karibu sana.
Mimi naitwa Teacher.
Ticha nani sasa?
Teacher. Wamezoea kuniita Teacher hapa Nyamazobe, lakini jina halisi naitwa Mr. Jose.
Mr. Jose.
Ya, mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Mechi ya leo
Mimi ndo mwananchi hapa Nyamazobe.
sawa, mechi ya leo Medeama dhidi ya Yanga, sare ya goli 1-1.
Ya.
Kwa upande wako ilikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ya, ulikuwa mchezo mgumu. Ulikuwa mchezo mgumu. Kama nilivyosema, kama nilivyoona. Medeama ni watu ambao wanafika sana. Wanacheza tough game, physical sana, lakini watu wanapiga ambao wanacheza long balls sana. Kwa hiyo tulijitahidi na nimsifu sana kocha kulisoma hilo mapema na kuanza na back five. Kwa sababu kama tungeanza na ile back four pengine tungekuwa na madhara sana makubwa golini kwetu. Lakini vijana wamepambana, wamecheza, jasho tumeona zimemwagika, wamejitoa kila mmoja kwa 100%, kila aliyepata nafasi kwa kweli wamepambana. Na ni matokeo ambayo kimsingi sisi hajatufurahisha sana, lakini tunashukuru kwa sababu kuambulia pointi moja away sio kitu kibaya sana, ijapokuwa malengo yalikuwa ni kuchukua pointi tatu zote ili angalau tukae kwenye position nzuri. Lakini kwa sababu tuna muda tulikuwa tujia kucheza na hawa Medeama, kocha amewaona na amejua namna ambavyo wanacheza, na bahati nzuri na kwa mujibu nilivyoona kwenye fixtures tarehe 20 tunageuka nao kwa Mkapa. Nafikiri inshallah Mungu akisaidia pointi tatu tutazichukua, lakini mechi ilikuwa ngumu, vijana wamepambana. Na kingine ambacho nimekiona, refa hakuwa fair sana upande wetu. Ukiangalia ile goli amefunga Kibabage, it was a clear chance, hakukuwa na offside. Haya ni mapungufu, all ni all, maamuzi ndio refa ndio maamuzi wa mwisho, huwezi kumlaumu. Tunashukuru Mungu mechi imeisha salama. Basi
Yanga wafanye nini katika michezo ambayo imesalia ili mradi kuhakikisha wanaenda katika hatua ya robo fainali?
ambacho mimi nimekufurahia ni matokeo ya Al Ahly dhidi ya Belouizdad. Maombi yetu ilikuwa ni kwamba walau Al Ahly ashinde ili Belouizdad abaki na zile pointi zake tatu, ili tunapogeuka sisi tukimfunga Medeama, wale tena kama watatoa sare ya away, Al Ahly akitoa sare ya away, sisi tukamfunga Medeama, maana yake tutakuwa tumesogea. Hatujaachana mbali sana, kwa sababu ukiangalia kundi limezidi kuwa gumu. Anayeongoza ni Al Ahly ana pointi 5, anayefuata ukiangalia Belouizdad na Medeama wana pointi 4-4, sisi tuna pointi 2. Maana yake mechi ijayo kama tutachanga kati zetu vizuri na kwa vibe la mashabiki kwa Mkapa na namna ambavyo wachezaji wanapambana na kocha akienda akafanyia kazi yale mapungufu pengine ambayo ameyaona, ninaamini kama tutapata pointi 3 tutakuwa tumefua matumaini mapya ya kuweza kufuzu, kwa sababu kama tutashinda mechi ijayo, maana sisi kufuzu kwenda robo finali, matokeo yetu atakuwa ameshika nani? Belouizdad. Yes. Lakini ndio mechi, ndio mpira, lakini sio na Yanga hatuna baya. Vijana wamepambana, yes. Umeona goli la Pacome Zouzoua, huyo ndio profesa. Na huo ndio usajili. Yeah.
Kwa hiyo wengine wamefanya usajili.
Wengine sikufichi kwa namna ambavyo Medeama wanacheza, kama angekutana na beki ambayo haina uwezo wa kupanda na kushuka mara mbili mbili tatu, hapa ilikuwa hamsa hapa. Mtu alikuwa anakufa tano.
Kwa majina yangu naitwa Mr. Lilia tu.
Kwa upande wako mechi ya Yanga umeionaje kwa siku ya leo?
Of course mechi ya Yanga ya leo ilikuwa ni nzuri, game ilikuwa ina ufundi mwingi, mbinu nyingi, lakini japokuwa ndio hivyo, Hawakufanikiwa tu kupata matokeo.
Unadhani kwa matokeo haya Yanga unaipa asilimia ngapi katika kufuzu katika hatua ya robo fainali?
Kwa mpaka sasa Yanga kufuzu nawapa 40% kufuzu. Kwa sababu gani? Kundi lao mpaka sasa limeshakuwa gumu. Al Ahly naye akiwa anaongoza kundi naye amepata sare nyumbani kwake. Maana yake mechi ijayo ya Yanga itamhitaji Yanga ashinde ili aweze kufanyaje? Kusogea kuwafikia wenzake wenye pointi 4 kwa kuwazidi pointi 2 akiwa na pointi 6. Na hilo swala halitakubalika kwa Al Ahly kufungwa akiwa nyumbani kwake.
Kwa hiyo Yanga wafanye nini sasa hizi katika mechi ambazo zimesalia?
Wakichanga karata zao vizuri, kama wakiweza kumbiti Al Ahly wanaweza wakafanikiwa kupita kwenye kundi lao, lakini asilimia ya kupita ni ngumu sana, lazima watoke jasho sana.
Ukiambiwa ambia neno moja mashabiki wa Yanga utaambia nini?
Mimi nawapa pole kwa kuwa wana asilimia ndogo sana ya kupita.
Kwanza hongera kwa matokeo mliyopata ugenini.
Nashukuru sana.
Kwa ambaye kufahamu majina yako ni nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Philbert.
Philbert, mechi ya leo sare ya goli 1-1 ulitegemea?
Yaani kwetu sisi tulikuwa tunahitaji mapointi 3 au draw kulingana matokeo ambayo tulikuwa tunasubiri kati ya Al Ahly na Wydad, sawa, kwa sababu wale wakisha draw sisi ndio wanatupa nafasi sisi ya kuingia kwenye nafasi ya robo finali.
Hatua ya robo fainali.
Sisi lengo letu inabidi tucheze mechi zetu mbili za hapa nyumbani. Huyu tunacheza naye kwa siku ya leo, huyu ametupa chance sana hii mechi ya juma ngapi hiyo mrudiano ya ushindi, sababu mimi na 100% Yanga naingia hatua ya robo finali.
Hatua ya robo fainali. Miguel Gamondi alikoma wapi kuhakikisha anachukua alama tatu ugenini?
Kwa Gamondi hapo naweza kidogo amefanya vizuri, ila kuna wachezaji baadhi walikuwa wamechoka, kuna wengine baadhi walikuwa hasa nafasi ya Aziz Ki kaichelewesha sana, tulikuwa tunapata ushindi. Unaona hata pale nani Pacome Zouzoua alikuwa amechoka, angemuingiza hata nani huyu Mudathir huyu kidogo angeingia kidogo ikopa hamasa kidogo ya ushindi.
Mudathir Yahya.
Unaona ilivyoingia Aziz Ki hapo mpira ukabadilika sana, ukachangamka sana.
Ukachangamka kidogo.
Ila mimi na imani 100% Yanga tunaingia robo finali
Katika hatua ya robo fainali kwa mechi ambazo zimebaki.
kwa mechi zilizobaki, kwa sababu hapa yani tunahakiki sasa tunachukua pointi 6 nyumbani, sisi tukijumlisha na hizi tutapata 7, tunaenda kutafuta tu hata draw au ushindi ugenini basi.
Basi. Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Yani nimefurahi sana na kulingana na uchezaji wa Pacome Zouzoua na nani na kidogo na Nzengeli kidogo amenipa hamasa kidogo, japokuwa kidogo hapa Kibabage amestorm kidogo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kidogo ingia vizuri.
Unaambia nini wananchi wenzako sasa?
Wananchi kabisa, yani 100% tunafuzu. Tuachane maneno, tusiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi. Kwenye hilo kundi unamuona Yanga na nani?
Nani hapa na kwa kufuzu robo finali ni Yanga na Al Ahly.
Kwenye hilo kundi unamuona Yanga na nani akienda katika robo finali? Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, kama kawa.
Kama kahawa, ongeza sauti watu wakusikie. Mbona kinyonge?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi Joseph, mshabiki wa Yanga.
Daudi Joseph, mshabiki wa Yanga. Kwanza hongera kwa matokeo yenu ya siku ya leo mkiwa ugenini.
Asante sana.
Mechi ya leo kwa upande wako ilikuwa ya namna gani kwanza? Labda unaweza kuizungumzia kidogo.
Mechi ya leo ilikuwa ngumu kidogo, ila wamepambana.
Katika mechi ya leo Mwalimu Gamondi unadhani angefanya nini hadi kwenda kuhakikisha anapata matokeo?
Hapo cha kufanya yeye mahesabu yake yalikuwa vizuri, ila matokeo huwa hayajulikani.
Yoyote anaweza akashinda au unaweza mkatoa sare.
Naweza ikatokea la kushinda au kama hivyo unavyoona wametoa draw.
Unaona Yanga ikifuzu katika hatua ya robo fainali kwa matokeo haya, wamepoteza mechi moja, ametoa sare mechi mbili.
Wanaweza wakafika robo fainali wakipambana.
Unaweza kuambia nini sasa mashabiki wenzako wa Yanga? Wengine washaanza kukata moyo hivyo ujue.
Wenyewe wasikate tamaa, waendelee tu kushabikia. Haya ni mambo ya mpira, Matokeo yani naweza yakatokea.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mashabiki wa Yanga bado wana imani na timu yao kwamba itafuzu katika hatua ya robo fainali kama tu watachanga karata zao vizuri. Hiki ni kipindi cha mpira kitaani na nilikuwa katika moja ya banda umiza ambalo linapatikana hapa Nyamazobe, na mashabiki wametoa maoni yao mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Medeama dhidi ya Yanga ambao umetamatika kwa goli 1-1. Hii ni News Update Media, ulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8 katika kuhakikisha na kujuza kile ambacho kinaendelea katika mpira wa miguu. Endelea kusalia na News Update Media, endelea kusubscribe, kucomment, kulike, usisahau kushare.